Maandalizi ya kuwatahiri wavulana kulingana na tamaduni za jamii ya Waluhya imewagawanya wazee wa ukoo wa Wabukusu. Kwa upande mmoja, baadhi yao wanapinga shughuli hiyo kuendelea wakati wa janga hili la corona,huku wengine wakiendelea na matambiko ili kuendelea na shughuli hiyo ambayo hufanyika kila baada ya miaka miwili. Kundi la kwanza la vijana limepangiwa kukatwa tarehe mosi mwezi ujao.
Mbuzi huyu mweupe ndiye aliye na jibu iwapo shughuli ya tohara katika eneo la magharibi itaendelea au la. Na wazee pamoja na mangariba wamekongamana kwa mzee Ayubu Wepukhulu Simiyu,
Nakhwa lukembe
ngariba aliye na uzoefu wa miaka mingi, na wako hapa kutekeleza shughuli hii muhimu katika maisha ya vijana wengi ambao wanangoja majibu kwa hamu kubwa. Na mbuzi akachinjwa.
Nono we mungo ino.
Kiungo muhimu kitakachotoa ishara ni matumbo, na wazee hapa wakiongozwa na mzee Mwali Malaa wakapiga darubini. Majibu yakawa kwamba shughuli hiyo itaendelea. Kulingana na walichoona ni kwamba maradhi ya COVID-19 yanazidi kuongezeka na yatakuwepo kwa muda, na kwamba itakuwa salama kuendelea kulingana na utabiri wao.
Lakini siku ya leo hii mbuzi ambayo wamechinja kwa boma ya mwenzangu imeonyesha tuko tayari kutayarisha watoto na ugonjwa ungali unaendelea.
Sasa mi naona mbuzi hii ilileta mambo kali sana, mkonjwa inakuwa kali. Sasa hawa nawaambia msikwende kando na serikali, hapana. Msikwende kando na hii mbuzi, hapana.
Na baada ya kupata idhini hii, visu vikanolewa,
Inatakiwa unoe vizuri ikuwe nyeupe na unanolea makaa ambayo imechemshwa kutoka kwa mti wa kienyeji kama kumukhonge kumulani kikindi. Kulingana na sheria ya serikali, ukiwa na spirit kama umenoa imekuwa kali, imefikisha ukali wa kutayarisha mtu, unapangusa na spiriti.
mtindi wa kiasili ukapigwa, na vijana walio tayari kukabili kisu cha ngariba wakaanza kupasha misuli joto. Wazee kutoka jamii ya Wabukusu na Watachoni walipinga tohara mwaka huu kufuatia kuzuka kwa virusi vya korona ambavyo vinasambaa kwa kasi kweli. Lakini mengi yanasalia tu kusemwa, vitendo ni kinyume. Na kwa mujibu wa serikali ni wajibu wa kila Mkenya kujilinda dhidi ya maambukizi ya maradhi ya COVID-19. Steve Shitera, runinga ya Citizen.